Ya pwani, ya kaskazini, ya mashariki, ya magharibi, hii mizimu ndio ninaiamini. Nisaidieni, huyu mwanangu kapotea, kapoteza sana upendo na mimi kwa sababu anamsikiliza mkewe, yaani anijali mimi. Basi kuanzia leo mizimu ya bara ya pwani nataka wamuoneshe, wamfundishe, aione joto ya jiwe, lazima apate adhabu. Yaani nisamini kama nilivyo mimi mama. Mizimu yangu, sikilizeni ninayosema, kilio changu ndio hicho, saidieni.
Asante sana mama. Nashukuru kwa kutokukujali.
Naamini wewe huwezi kuacha asili yako. Sasa umeshindwa kuangamiza roho ambazo zilikuwa zinaangamia. Umeshindwa kufanya vitu vyote mamangu. Leo hii unaingia katika moyo wangu, si ndio?
Yaani mwanangu alikuwa anatambika, naitambika mizimu.
Sawa. Mama ninayekujali, mama ninayekupenda katika maisha yangu leo kunifanyia mimi haya.
Sio hivyo baba, nilikuwa nakuombea tu. Kwa nikiomba mizimu. Mizimu yani nilikusaidie.
Leo hii mama, mimi sina upendo na wewe. Mama, wewe kunilaani mimi?
Siku zote nimekuwa mtu wa kuumia. Siku zote nimekuwa mtu wa maumivu katika maisha yangu mama.
Sawa.
Sifanyi kwa ubaya mwanangu. Sijafanya kwa ubaya mimi.
Nimepokea maombi yako mama. Baraka ambazo ulikuwa unaniombea hapa nimezipokea. Ila tu
sio hivyo baba, mimi nilikuwa sikuombei dua baya mwanangu.
Yaani wewe Sikide wewe. Nimeachana na masharobaro wa Lamba Lips huko, nimekufuata wewe nikajua Mnyamwezi, nimekufuata wewe nikajua Lil Wayne hii, kumbe mtu mwenyewe Ashura. Yaani wewe unaenda kufanya show, hela za show unanunulia watu pombe, yani unanunulia watu pombe. Hizi tatu zote nimekusindikiza kupaka mimi. Lakini leo hii unaniona mimi mshamba, unaenda kuandaa show wewe, unaenda kuandaa show, alafu hauniiti mimi mwanamke wako. Wakati watu wote wanajua SK akipita hapa kitutu yuko hapa. Inakuwaje unaenda kufanya show peke yako?
Hapo mtoto mwanae kwanza mwenyewe ushuzi kake nde ushuzi kake ndeke yani unajua? Yaani mwenyewe mtoto hapo ni kwa mtoto pindi kazi mikazo kama ile afu mwenyewe mtoto lele hapo mtoto mwenyewe. Oa wewe tantalila ni sikiliza sasa. Mazingira ya show na mazingira ya mahusiano mimi na wewe tofauti. Kitutu kuwa muelewa hizi show.
Sikiliza. Wewe usinichanganye.
Sikiliza basi nikueleze.
Usinichanganye kabisa nakwambia SK. Yaani najua kabisa unataka kunipanga na ninajua hizo hela zitakuwa zimebaki. Umefanya show na hela zimo ndani, twende ukanipe kilichobakia. La sivyo nitakujazia nzi, yani hapa mashabiki zako watajaa hapa, nitakutia aibu.
Hujaniona jana twende dadi. Hujaniona jana. Hizo dawa zako hizo kabisa. Nimepigia mswaki asubuhi hizo dawa zako wewe.
Yaani nilikuwa nasubiri tu nirudi hapa nyumbani. Hivyo wako kunitoa hapa mimi kunipeleka kwenye kikao ambacho mimi hakinihusu. Eh? Kikao cha mapenzi yenu mnanipeleka na mimi? Sinaongea nayo ya?
Mke wangu, tumerudi tupumzike, tujuliane hali, unisafishe safishe mumeo, kama kuniogesha unaogeshe, asali unipaki. Sasa kelele tena za nini? Mbona mzee kafika kupumzika hapo? Wewe wima wima kwenye mikabati kukudondokea au utakufa hapo. Nini shida?
Yaani unanipeleka kwenye kikao eti kuhusu huyu, sijui kuhusu huyu. Yaani mnakaa tu mnaongelea mambo yenu, mimi hayanihusu kabisa yani. Yaani bora hata ningebaki nyumbani.
Sasa shida hapo kwani iko wapi jamani?
Kwanza ndo kwanza tumefika.
Ndiyo.
Mume wetu hata tujamwekea hata maji ya kuoga. Amechoka. Kweli unaweza
Kelele wewe.
Kwa nini unanyamazisha mzee hata anaongea point?
Anaongea point gani? Mimi naongea na wewe, huyu akae kimya. Hivi angefanywa yeye hivyo angekubali? Unakuja kwangu mimi kwa familia yetu sisi, alafu mnaongea mambo yangu mimi na wewe. Huyu yeye anakuja kama nani?
Kuwa na adabu. Mimi nakutii na wewe unatakiwa unitii. Tutiane. Usiletee makuzi ya ajabu ajabu, nitakupiga vibao. Sitaki maneno maneno na wewe. Sipendi kabisa. Mbona mwenzako anaongea point vizuri hapa, ananijali. Ananiheshimu. Wewe unashindwa kuniheshimu mimi?
Hala, huna adabu wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Sasa piga kelele yako tena nakupiga vichwa vya mdomo. Nitakutoa meno sasa hivi. Usiletee masiala hapa. Mke wangu, leo umenionyesha kitu kimoja cha ajabu, unanijali, unaniheshimu.
Yaani mnaniletea tena dharau.
Eh bwana hebu pitaga huko wale bwana.
Jamani.
Unajua kutasa kwa zamu.
Ameniumiza shingo.
Angalia kishundu chake kama mbilibi. Hebu sogea huko. Mpuzi. Kwanza niko yani unafiga. Najiuliza siku zote nilikuwa wapi jamani? Mtoto mzuri. Unapiga nyama za mshenzi. Hebu sogea huko. Mshenzi.
Jamani.
Umefuata nini wewe?
We nani? We paka, we mbwa, we kondoo, we nani?
Kitutu umefuata nini kwangu? Umefuata nini hapa?
Kwanza hata ningejua hapa tunakuja kusikia.
Kwanza utajimaster kukamata.
Wewe usinikunje.
Utajimaster Usikukunje vipi?
Usinikunje.
Usikukunje vipi?
Usinikunje babu.
Kwa nini umenifanyia upumbavu? Sasa uliza mimi sitakukamata.
Usinikunje, niachie. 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 Niachie.
Mwachie jamani, kitutu.
Sister unamuona?
Mbona mmesala wawili lakini hampatani, mnaipa stress jamani?
Yaani hata dunia ipinduke siwezi kupatana na huyu kibwenzi huyu.
Sasa mimi mwenyewe kwani mimi naweza kuzaliwa na mtu kama wewe?
Mimi ndo kontawa.
Una ukontawa gani wewe fala tu wewe?
Wewe utakula mbata kitutu.
Sister, huyu mimi kaniibia na katika kuniibia kwake alitegemea mimi sitakuja kumkamata. Kanizunguka miezi minne yote simuoni. Leo karudi ategemea mimi sijamuona.
Mpaka ndugu. Wewe ukoje lakini dada yangu?
Hivi na wewe kweli mdogo wangu akili una. Mimi kweli niache kuibia matajiri nimuibie huyu kapuku? Ana nini huyu?
Kitutu nitakuzingua. Kitutu nitakuzingua nakwambia.
Unanuka jasho, sogea.
Sasa nanuka jasho lakini nakwambia nitakupiga hapa kwangu umefuata nini?
Mani.
Sister, umemtoa wapi? Umemtoa wapi?
Mimi ndo kontawa, engineer kila kitu amenitoa wapi wapi?
Wewe una ukontawa gani wewe? Una ukontawa gani? Umefuata na nini hapa? Mimi siwezi kukaa huko mpaka unieleweshe.
Ai. Unateta unazoza wewe.
Mimi nilikuwa nakuja kwako nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sawa. Sasa huyu anakaa kwangu. Ndio maana nimekuja naye, ningemwacha.
Yaani wewe sister unazingua sister ajabu sana wewe. Kwa hiyo wewe mwanangu unakataa unanikataa mimi ndugu yako, unakuja kumiliki huyu kibwengo.
Ah, we kabla sijasahau kibwengo mwenyewe. Tena usiniite wewe, usiniite fala.
Wewe fala tu toka hapa. Kitutu. Nini? Kitutu nitakulima.
Wewe unasemaje?
Wewe unasema unatakaje?
Oya, babu. Oya.
Mnaanza tena, mnaanza.
Oya babu, oya.
Hebu mwache jamani.
Oya.
Unatakaje?
Mbona mnadhalilishana? Hebu mwache.
Kitutu, kitutu.
Jamani.
Kitutu.
Kitutu.
Tulia, tulia.
Kitutu.
Jamani.
Sister, unaona nataka? Unaona nataka unaletea matatizo nyumbani kwangu?
Matatizo gani? Tena nasikia kuna huyo mwanamke wako mmoja anajifanya anajua ndo namtaka tena namtafuta sana. Kwanza unajizalilisha. Mkaka unakaa chumba kimoja wanawake wawili pwia.
Ah?
Mwache kakako tena.
Au sio sister, kwa hiyo unatoa maneno yangu unakuja kunifikisha kwa ufala.
Aibu, unatia aibu.
Sasa yeye anakuhusu nini? Mimi na wake wawili na naishi nao chumba kimoja, wewe yeye anakuhusu nini na kila kuma nini? Kila kuma kitu gani?
Aibu. Kwanza sija hata kama Usinao usinyamaza.
Hebu nyamaza. Nyamaza.
We, na usinyamazishe kama hivyo.
Ona. Ona sasa hii adabu.
Wewe babu, unanichukuliaje wewe? Wewe una
Kitutu kwa watu hapa.
Yaani mimi siwezi kuwa na ndugu kama wewe, sijazaliwa na wewe kwenye maisha yangu. Fala wewe.
Wewe uzaliwa na wewe nani? Mimi siwezi wewe, siwezi kuzaliwa na mtu kama wewe to.
Hata kama tuko wawili sio ndugu yangu wewe. Toka hapa wewe mbwa wewe. Usije naye tena.
Wewe unaniita unanitambua.
Kitutu toka.
Samu. Habari yako ndugu yangu?
Safi, vipi?
Nikikuangalia ndugu yangu unatia huruma kwa matatizo yako unayokutana nayo.
Unaongea nini wewe mwendawazimu?
Mimi mwendawazimu. Asante. Mimi ni mwendawazimu. Ila tambua ya kwamba hao unaohangaika kupambana nao, kubishana nao, hawa hawana tatizo kabisa, na wako sawa kwa kila jambo wanaloongea.
Unaongea kuhusu nini?
Ya. Naongea kuhusu nini? Umeniita mwendawazimu. Ila nikwambie kitu kimoja. Kwanza moyo wako ni mwepesi kupokea jambo. Sidhani hata kama ninaloongea litaingia kwenye akili yako. Nikwambie kitu. Ile kulia kwake, kuhangaika kwake, mtoto wangu anacheza huyo huyo, ile haikuwa mimba.
Na wewe pia hauna huo uwezo wa kumpa mtu mimba.
Wewe unasemaje?
Najua hautonielewa. Hauna uwezo wa kumpa mimba mtu. Sababu nazijua mimi. Ila nilikwambia kwa sababu upe wako ni mdogo na moyo wako ni mdogo wa kuyachukua mambo. Haya. Mimi chizi. Mimi ni chizi. Sikiza nikwambie. Kaa utafakari maneno yangu. Ukiachia ile, ukiona ameingia akilini mwako, wewe ndio utanitafuta.
Ah, tuzungumze tu sasa hivi.
Sam, mimi chizi. Ukae na mimi tena leo kuzungumza. Nataka nikwambie kitu. Ukikaa, ukiacha hii leo, utakapotafakari utanitafuta pindi ukijua umuhimu wangu.
No. Gwiji wa magwiji awe, hebu tazama gwiji, yani uchawi live atajua lijazama. Hebu tazama gwiji, mchana mchana watu wanarogana, furu vituko majini kutupiana. Uchawi live unaona mtu anakula chuma. Uchawi bila chena atajua baba.
Yaani kama unavyonijua mpenzi wangu, nikijaga hapa naondoka kamili mwepesi, sina baya.
Sasa unapiga kelele nje hapa. Utakopata faida.
Ah, sasa napiga kelele kwani mtaani kuna mke mwenzangu?
Hamna.
Niambie kama na mke mwenzangu. Msije nikawa natamba kumbe watu wananichora.
Hamna bwana, hamna.
Eh?
Sasa nitakucheki basi.
Sichekiana vipi tena ndugu yangu? Zingatia maokoto basi kidogo. Maanake matembele nayo yanachosha hatari.
Sasa nimekwambia nitakucheki, nitakutumia kwenye simu. Kwa swali.
Hapana, hapana, nishazoea Sam. Haya kutumiana kwenye simu, message ikiingia Vodacom salio lako limeisha nijue hela na kujua. Sio mara moja wala mara mbili. Yaani wewe shida yako ndo hiyo. Ukishaniambia unanitumia basi ndo unanitumia kimoja. Na mimi leo nawahi tu nimekuania kabisa, nataka hela yangu. Auza ule kopesha ulale njaa, siwezi.
Sasa utakopa faida nje makelele makelele vipi?
Hapana, umezoea sasa. Mimi leo naomba hela. Mimi hapa siondoke. Nyumbani kula nishachoka kula matembele mwenzangu. Naomba unisaidie hiyo hela nikanunue hata kijinyama. Fundi Ramadhani kafungua bucha pale nyama nyekundu. Wewe unataka kuniambia nini?
Sasa unajua nini? Na ndio maana mimi huwaga sipokeagi simu zako wala sikutafutagi. Mambo yenyewe ndo haya ni wa mispaid.
Ha! Kumbe ndo ulivyo. Mbona mimi simu zako napokea? Tena nakuja kwa wakati. Ukiniambia saa 7, saa 7:30 niko hapa. Babangu nisikilize. Wewe kunikopa umezoea. Uza ule kopesha ulale njaa. Mimi hapa siondoki, nataka hela.
Unazingua basi.
Hapana, naomba hela. Basi yaani siwe la sivyo naenda nikachukue redio nikauze. Mimi leo sina hela ya kula. Yaani niko apeche ya roro ya mdede ya mchui, sina mia.
Unazingua.
Asikia unazingua wewe sasa. Samu unazingua wewe. La sivyo nikachukua ile TV nikauze nipate hela.
Ah, TV hapo uchukue, sikiza wewe nenda, mimi nitakucheki tu.
Asikiliza Samu, mimi hamna.
Sikiza basi. Sasa mbona kama una faida nje basi sikiza.
Hamna.
Hebu sikiza basi.
Hapana. Umezoea kila siku nikija hapa mambo ndo.
Binti, huu ni muhogo. Omba kila unachokitaka katika muhogo huu.
Sawa. Ewe muhogo, nakuomba unisaidie. Pale nyumbani ninapoishi, baba mwenye nyumba anampenda. Naomba awe mume wangu wa maisha.
Shika muhogo. Menya hiki kipande cha muhogo na kisha ukile chote.
Baba, baba, naomba ukanisaidie nyumbani kwangu kuna matatizo.
Shangazi, si unaniona nina kazi hapa? Siwezi kuacha kazini kafanye kazi nyingine.
Hamna babangu, ya kwangu ni kubwa kuliko ya kwako.
Matatizo yako yote nimeyaona na nayajua. Nenda, nitakuja kukusaidia.
Babangu, wewe ni msaada kwangu. Usipokuja mimi nitateseka.
Najua mimi ni msaada mkubwa sana kwako, lakini hata huyu pia anahitaji msaada kutoka kwangu.
Hakuna. Nisaidie mimi.
Nenda! Ila usifike nyumbani.
Kabla hujafika nyumbani, nisubiri njiani.
Wena. Tulia. Yaani wewe nilipanga nikutie mikwaju. Kwenye akili yangu nilitaka nikionana na wewe nikutie mikwaju. Hivi na baba yako alikuwa muumini mzuri sana kwenye dini. Aliwatoa watu katika uongofu. Lakini leo hii nyie mabinti wake ndio mmekuwa chanzo cha kujaribu dini na kufuata madhehebu mnayoyataka nyinyi. Yaani nikikuangalia uchawi tu, kuangawanga tu ndo kumekuja wewe, si ndio?
Wewe unajuaje kama mimi ni mchawi au na wanga wanga?
Unanibania kisauti na kipindi chako unajuaje kama mimi na wanga wangu? Ninafahamu mengi sana katika ulimwengu huu. Ninafahamu ya mchana na ya usiku yanayotendeka. Nikwambie kitu labda. Kule unapoenda kwa yule mama, unaona unaenda kufuata nuru, kufuata mwanga, lakini yule ndo anakupoteza kwenye maisha yako. Yule ndo anaififisha nyota yako wewe, kama ulikuwa ulijui. Eti mwenyewe unaenda unamloga loga mwanaume. Unaloga tu, unaloga tu, si ndio?
Sasa nitakuamini vipi wakati wewe ndo unanisaidia kuhusu mahusiano yangu?
Mahusiano, si ndio? Mahusiano yanayohusiana na nini? Huyo mtu unayemloga yuko wapi? Nikuulize, upo naye kwenye mapenzi hadi sasa? Na mapenzi hayahitaji nguvu za kuloga wala kichawi. Nguvu za kiganga na kichawi zimedunda. Sasa sikiliza. Wewe endelea kuloga kwako huko, unakuona huko ndo mali na kutia mikwaju siku nyingine. Mapenzi hayahitaji nguvu za kiganga. Babu.
Ebu tazama gwi, mchana mchana watu wanarogana, furu vituko majini kutupiana, uchawi live unaona mtu anakula chuma, uchawi bila chenga atajua bado alijazama. Mara huyu na yule wamegombana, visa kibao kimeumana, vifo vya ukatili fulu nyama. Ebu tazama, usikose uchawi juu ya uchawi.